Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mwana michezo, hii ni Sportifact kutoka Official Zungu _, na leo tunaitazama rekodi kubwa zaidi kuwahi kuwekwa na Mtanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ni zamu ya mchezo wa riadha na tunamtazama Filbert Bayi, binadamu ambaye alivunja rekodi katika fainali za mbio za mita 1500 kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 1974 iliyofanyika mjini Christchurch, New Zealand, akitumia dakika 3 na sekunde 32.16 kumaliza mbio hizo. Wakati Bayi anavunja rekodi hiyo, hakuna aliyetegemea kutokana na namna alivyoanza mbio kwa kasi, ambapo wengi waliamini hawezi kufika mbali, lazima atachoka, ingawa ilikuwa tofauti na mategemeo ya wengi. Kama mtakumbuka, wakati Bayi anavunja rekodi hiyo alikuwa akichuana na wakimbiaji mahiri kwelikweli wa wakati huo kama John Walker wa New Zealand, Ben Jipcho wa Kenya, Rod Dixon pia ambaye alikuwa ametoa medali ya Olimpiki ya mwaka 1972 huko Munich, Ujerumani, na Graham Crouch wa Australia. Rekodi ya Bayi haikuwa ya Bayi peke yake, bali taifa zima la Tanzania ambalo lilijulikana ulimwengu mzima kutokana na kufanya vizuri kwa wakimbiaji wake, akiwemo Filbert Bayi aliyefukuza upepo kwelikweli siku hiyo. Wakati rekodi ya Bayi ikitimiza zaidi ya miaka 40 ya tangu ameiweka katika dunia hii katika michezo ya Jumuiya ya Madola, ambacho inabidi ufahamu ni kwamba rekodi hii haijawahi kuvunjwa na mkimbiaji kutoka taifa lingine lolote kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola. Japo rekodi hii imevunjwa kwenye mashindano mengine makubwa ya riadha, lakini hadi leo Bayi bado anashikilia rekodi kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola katika mbio za mita 1500. Hata hivyo, inashangaza kuona shirikisho la riadha la kimataifa IAAF bado linapata kigugumizi cha kumuingiza Filbert Bayi katika kundi la wanariadha bora wa nyakati zote. Tunasema hivyo kwa sababu katika kipindi cha zaidi ya miaka 40 tangu Bayi aweke rekodi hiyo katika mbio za mita 1500 kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola, hatuoni akiingizwa kwenye orodha hiyo. Sababu zinazowafanya IAAF kushindwa kumuingiza katika kundi la wanariadha bora nyakati zote ni zipi? Hakuna ambaye analijua. Ukitazama magazeti mengi Scotland ambayo amewahi kumzungumzia Bayi wakati akivunja rekodi, yakiwemo magazeti mbalimbali ya Scotland pamoja na New Zealand, katika kurasa zao za michezo yalikuwa yamepambwa na habari za Filbert Bayi alipovunja rekodi hiyo akikimbia mita 1500 kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 1974 iliyofanyika Christchurch, New Zealand kwa kutumia dakika 3 na sekunde 32. Yes, Filbert Bayi alikimbia kwa takriban mita nyingi tu 1500 kwa kutumia dakika 3 na sekunde 32. Magazeti yaliandika taarifa za Filbert Bayi ni gazeti la Daily Record la Scotland, Herald la Scotland, New Zealand Herald la New Zealand na magazeti ya Australia. Yote yalipambwa habari na Mtanzania huyu Filbert Bayi aliweka rekodi ambayo haitakaa isaulike. Hii ni rekodi ya kibabe zaidi, hii ni rekodi ya kufukuza upepo. Sasa hivi pengine wanaenda kushangaa magorofa tu na kupanda ndege za bure, ila Filbert Bayi alikwenda kuiwakilisha taifa, alikwenda kubeba bendera, alikwenda kufanya vizuri na rekodi yake inadumu hadi leo. Leo kwenye Sportifact tulikuwa na Filbert Bayi.
Race. But how can you look so good against a guy that's running 3:51?
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.